Mabasi yetu haya yana uchakavu mkubwa kutokana na muda ambao yamefanya kazi. Tangu 2015 yalipofika huku yakaanza 2016, yamefanya kazi mpaka sasa hivi ni zaidi ya miaka 9 au 10. Kwa
Mkataba wenu unasemaje? Mkataba wenu unasemaje kuhusiana na kubadilisha haya magari?
kubadilisha?
Kwamba yatadumu haya magari mpaka miaka 20, 30, Watanzania wakiwa wanaumia na wananyeshewa na mvua kwenye magari, au mkataba wenu ukoje?
Hapana mkuu. Mkataba wetu ilikuwa ni miaka 9 na ndio maana sasa hivi uongozi umejiandaa kuagiza mabasi mengine kwa ajili ya kuja kurescue.
Sasa haiwezekani mkaagiza mabasi wakati mabasi haya yanavuja humo ndani. Simlete mabasi mengine tangu mwanzo. Yaani magari sasa hizi yanaharibika, Watanzania wanapiga makelele, wanatukana serikali. Ninyi mpo mlioshinda hiyo tenda. Mnasubiri mpaka gari linyeshewe ndani, livunje mavioo kila kitu. Ninyi ndio muagize mabasi. Hiyo si dharau kwa Watanzania?
Hapana Mheshimiwa Rais.
Hivi tukisema kwamba mnafaa kuendesha tena hiyo huduma, mnafaa nyinyi DART, UDART?
Mkuu, samahani.
Kwa sababu sasa hivi hii mwendokasi imepoteza hata ladha. Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupanda tena mwendokasi. Watu wanaingia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu na kila kitu. Na Watanzania hao wanalia kila siku. Watu wanatakiwa kuwahi makazini. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika na mpaka kuna kata alipropose labda tuingize hata mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani. Video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani. Video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa na kadi zao zina pesa. Lakini pia video clips nyingi zinatembea magari yanavuja, watu wananyeshewa mvua ndani, wameshika miavuli ndani. Hiyo ndio adhima Mheshimiwa Rais tunakoelekea.
Hapana Mheshimiwa, ndio maana maandalizi yanafanyika.
Sikufuja mali za Watanzania hapo.
Ndio maana maandalizi yanafanyika makubwa kwa ajili ya kuongeza mabasi.
Yanafanyika makubwa kwa sababu ya failure. Maanake ni kwamba tunabuni how kwenda mbele kwa sababu mmefeli. Sasa tukienda kwa mfumo huo, nchi haiwezi kuwavumilia. Ndio maana mimi nimeamua mapema. Inatia hasira na lazima pia muwajibishwe kwa sababu mnafeli katika kuendesha huduma. Tangu mwanzo miaka 9 hamjabadilisha magari. Hata mtu binafsi tu gari la miaka 9 limeshachakaa. Lakini hili ni basi la abiria linakwenda linarudi. Miaka 9 hamjawahi kubadilisha gari. Hata ungelikuwa ni wewe miaka 9 nguo hiyo hiyo. Hiyo nguo itakuwa na uhalali wa kuvaliwa kweli? Zitakuwa na viraka vitupu. Sasa hawa ni Watanzania wanaopanda magari, wanaopaswa baadaye kuja kumpigia Rais Samia kura za kumchagua tena. Halafu leo ninyi mnasabotage juhudi hizo za kisiasa, juhudi za kiuongozi, juhudi katika kutoa service za Watanzania.
Samahani mkuu.
Hii haiwezekani. Na ndio maana kama mtakuwekwa tena katika wale ambao tumewachagua, kama mtawepo tena kwenye hizi barabara, nitapropose msipatikane kwenye hizi barabara kubwa.
Samahani kwa mkuu, ndio maana
Kwa sababu mmeaminika miaka 9 na hamjafanya chochote.
yale mengine ambayo yatakuja kurescue hii hali. Tayari lile la kwanza limeshafika na linafanya kazi tayari kwenye deski hilo changamoto kubwa sana.
Sasa hapa tuko kwenye majaribio, testimony hii, yani hatuko kwenye majaribio. Miaka 9 experience kwenye barabara. Unajaribisha nini tena?
Ndio maana tukasema kwamba kulikuwa na changamoto za kiuongozi, lakini sasa mia
You have 9 years of experience. Kama basi unataka kujaribisha, tunajaribisha kule kule tu.
ya ndio maana nikasema kulikuwa na changamoto za kiuongozi, lakini kwa sasa tunavyoenda
Basi la CNG si linatumia nini hilo basi?
CNG gesi inatumia gesi hilo.
Sasa gesi unajaribisha wapi? Si unatakiwa unamwaga magari kwa ajili ya kuendelea na kuhudumia watu.
Yani ya ndio limekuja hilo la kwanza, mengine ndio yanafuata mkuu wangu.
Lini anakuwa amefika?
Siwezi kusema exactly ni lini, lakini
Hao Watanzania wanataka majawabu kwa sababu umeshaagiza mabasi, lini anafika? Mimi nikiagiza mzigo wangu China najua kabisa kwamba mzigo wangu ndani ya siku 21 umeshafika hapa. Nyinyi lini mmeshaagiza? Mmeshalipia kule?
Siwezi kujua tarehe nani.
Na kama mmeyalipia yameshaingia kwenye meli, ili mimi nikuhesabie kwamba meli itasafiri kule kwa siku 21 au siku 30 au siku 40 kufika bandari ya Dar es Salaam. Mmeagiza lini na lini anafika? Kani DART au UDART mkawa na mfumo wenu, mfumo ambao uko tofauti na mfumo mwingine na mfumo mwingine, ni kumwongezea Mtanzania kazi. Leo tuko kwenye nchi, tuko kwenye tunaita nini? Yaani teknolojia imekuwa sana. Na itakuwa kipindi hata haya makadi mtu anakuja tu na simu yake hapa na anaondoka zake. Wala sio kadi tena. Nafikiri hata tukisafiri kwenye nchi za wenzetu Siku hizi unatumia hata simu. Sasa hiyo teknolojia hiyo inabidi ndio ikue. Haya mambo haya hamwezi kuja kupata pesa mkisahau teknolojia. Teknolojia ndio itawakusanyia hela, teknolojia ndio utamonta watu wavivu, teknolojia utamonta mtu mwizi, teknolojia utamonta vitu vingi sana kwenye teknolojia. Mkiacha nyuma teknolojia hamwezi kuja kupata faida. Na ndio maana jambo la kwanza ili mfaidike lazima mgharamie installation ya mifumo ambayo ipo teknolojia. Hilo tu.
Hata hivyo mkuu, tulipoleta lori letu jipya tulishawishi watu wanunue kadi ili watumie, na hata sasa tumepata ushirikiano mzuri kwa wenzetu wa Dati wa kukomesha kabisa paper tickets. Kuanzia hapo mkuu, tutachukua na ushauri unaotuambia, tutakaa vizuri kuona namna gani ambayo tutatumia kadi chache ambazo zitasimama na mifumo mingi kwa wakati mmoja. Shukrani.